Ni katika siku nyingine tena leo Januari 25 katika ulimwengu wa historia nitakukumbusha katika moja ya matukio ambayo yamewahi kutokea tarehe kama ya leo, lakini hii ilikuwa ni mnamo mwaka wa 1971 kule nchini Uganda, ambapo Idi Amini aliongoza mapinduzi ya kumuondoa madarakani Milton Obote na kuwa rais wa taifa hilo. Pamoja na kumbukizi nyingi za siku ya leo, lakini kumbukizi hii inatupasha kuwa tukio hili la kimapinduzi ya kijeshi limetokea wakati ambapo Rais Obote akiwa katika mkutano huko nchini Singapore. Basi huku nyuma watu hao wakafanya yao, maarufu kama Idi Amini Dada Oumee, ambaye alifariki dunia Jeddah kule nchini Saudia ama Saudi Arabia Agasti 16 ya mwaka 2003 akiwa na umri inakadiriwa kuwa kati ya miaka 77 na 78. Alikuwa ni afisa wa kijeshi nchini Uganda na mwanasiasa ambaye alihudumu kama rais wa tatu wa nchi hiyo kutoka mwaka wa 1971 hadi mwaka 1979, na inaelezwa kuwa katika utendaji wake wa kazi alitawala kama dikteta wa kijeshi na anachukuliwa pia kuwa mmoja wa watawala ambao walikuwa na roho ngumu katika historia ndani ya ulimwengu wa kisiasa. Amini ambaye alizaliwa kule Koboko katika eneo ambalo sasa ni kaskazini magharibi mwa Uganda kwa baba yake Kakwa na mama yake Lugbara mnamo mwaka wa 1946, na inaelezwa kuwa alijiunga na King's African Rifles ya jeshi la kikoloni la Uingereza kama mpishi, lakini baadaye alipanda cheo na kuwa luteni akishiriki katika vitendo vya Waingereza dhidi ya waasi wa Kisomali na kisha waasi wa Mau Mau kule nchini Kenya. Na Uganda ilipopata uhuru wake kutoka kwa Uingereza mnamo mwaka wa 1962, Amini alibakia jeshini huku akipanda cheo na kuteuliwa kuwa kamanda wa jeshi la Uganda mnamo mwaka wa 1965. Alifahamu kuwa rais wa wakati huo nchini humo Milton Obote alikuwa akipanga kumkamata kwa kutumia vibaya jeshi. Hivyo basi alizindua mapinduzi ya Uganda mnamo mwaka wa 1971 na kisha yeye kujitangaza kuwa ndiye rais wa taifa hilo. Wakati wa miaka yake akiwa madarakani, Idi Amini alihama kutoka kuwa mtawala anayeunga mkono magharibi akifurahia kuungwa mkono kwa kiasi kikubwa na Israel hadi kuungwa mkono pia wakati ule na alikuwa rais wa Libya Muammar Gaddafi, Mobutu Sese Seko na wakati ule ikifahamika Zaire, lakini pia muungano wa Soviet na Ujerumani Mashariki. Mwaka mmoja baadaye, mnamo mwaka wa 1972, Amini aliwafukuza wa Asia, wengi wao wakiwa ni Wahindi Waganda, na kusababisha India pia kukata uhusiano wake wa kidiplomasia na utawala wake. Lakini mwaka wa 1975 Amini alikuwa mwenyekiti wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika, wakati ule OAU, kikundi cha Pan-Africanisti kilichoundwa ili kukuza mshikamano kati ya mataifa ya Afrika. Lakini pia Uganda ilikuwa mwanachama wa Tume ya Umoja wa Mataifa ya Haki za Binadamu kutoka mwaka wa 1977 hadi mwaka wa 1979. Hata hivyo, Uingereza ilivunja uhusiano wake wa kidiplomasia na Uganda mnamo mwaka wa 1977 na Amini akatangaza ya kwamba alikuwa amewashinda Waingereza. Amini ana mengi ya kuyaeleza wakati wa uhai wake kwenye kumbukizi hii ya leo, lakini niseme kidogo tu miongoni mwa mambo ambayo naamini hata wewe umekuwa ukiyasikia wakati wa utawala wake, ambayo yamekuwa yakielezwa kupitia pia kwenye taarifa mbalimbali. Moja ya sifa alizokuwa nazo na zikielezwa juu yake ni kwamba alikuwa na sifa ya ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu pamoja na ukandamizaji wa kisiasa, mateso ya kikabila, pia mauaji ya kiholela pamoja na upendeleo wa kindugu, lakini pia ufisadi na usimamizi mbaya wa kiuchumi nao ulikuwa ukielezwa wakati wa utawala wake. Waangalizi wa kimataifa na makundi ya haki za binadamu wakati huo walikadiria kuwa kati ya watu 100,000 mpaka 500,000 walipoteza maisha yao chini ya utawala wake. Nikwambie tu kwa leo ni hayo kumbukizi hii ambapo nikwambie tu kwa leo ni hayo katika kumbukizi hii leo, ikiwa ni miaka 51 toka aliyekuwa rais wa tatu nchini Uganda Idi Amini akiongoza mapinduzi ya kumuondoa madarakani aliyekuwa rais wa taifa hilo Milton Obote, na yeye kujitangazia kuwa ndiye rais wa taifa hilo. Leo katika historia, nami Mustafa Musa.